Baba, asante kwa neno hili ambalo unaenda kutupatia. Tunaona jinsi mwombaji kipofu alivyokuwa akitembea kwa kiwete. Tunaona jinsi ambavyo miguu yake ilitiwa upofu, ilitiwa giza, na akawa hawezi kufanya chochote, muda wote akiwa ameketi kwenye mlango. Na mchana wa leo kuna watu ambao ni viwete na kuna watu ambao ni vipofu kwenye maisha yao. Ninaomba neema yako ikapate kwenda kuonekana, uwezo na nguvu na kibali ikatembee. Baba, malaika wako wa zamu watembee katika hekalu hili, usimwache hata mmoja atoke kama alivyo. Ninaomba kwa uwezo na kwa nguvu, ni katika jina la Yesu, amen. Tuna somo hapa ambalo Mungu ameliandaa hapa, habari ya mtu anayeitwa Kiwete Mwombaji. Mwambie mwenzako, Kiwete Mwombaji.
Kiwete mwombaji.
Tuna waumini wengi leo kanisani wanaomba lakini ni viwete. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuna watu leo wengi katika makanisa yetu ya kinabii ama katika nyumba za upako wanaomba lakini bado ni viwete. Na nikakwambia kwamba miguu yako inaweza kubeba hatima ya maisha yako. Miguu yako inaweza kubeba ushindi na ukaweza kushinda na ukafanikiwa kweli. Sasa pindi tunaona katika maandiko kitabu cha Matendo 3 kuanzia ule mstari wa kwanza hadi wa 9. Wakati ninasoma hii habari ninakutana na watumishi wa Mungu wawili, Petro na Yohana. Lakini hawa walikuwa wakienda hekaluni kusali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna njema ya uponyaji ambayo imeandikwa katika hiki kitabu cha Matendo ya Mitume katika hii sura ya 3. Kuna habari kubwa sana ya uponyaji ambayo iko. Lakini katika hii habari ya uponyaji, wakati naichambua kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 9 na ule wa 10, nikapata vitu vitano.
Amen.
Kitu cha kwanza ambacho nilikiona, Bwana ni mwenye huruma. Sema huruma.
Huruma.
Kitu cha kwanza niliona huruma, kwamba Bwana ni mwenye huruma. Kitu cha pili nikakutana na jina. Kumbe kuna jina linaweza okoa. Nikakutana na jina la Yesu. Kitu cha tatu nikakutana swala la muda, time, muda. Sema muda.
Muda.
Ulize mwenzako, unatii muda? Ehe. Hicho kitu cha tatu nilichokiona. Na kitu cha nne nikakuta kitu kinasema umoja. Umoja katika kazi ya Bwana. Na cha tano nikabaini sifa ama maabudu. Nikakutana na kitu kinaitwa sifa. Sasa wakati ninaongea kuhusu habari ya huruma, unaona pale walipomwangalia Petro na Yohana, yule mwombaji kiwete siku zote alikuwa akiwekwa mlangoni na ndugu zake katika lile lango linaitwa Mzuri, manake kazi yake yote ilikuwa ni kuomba sadaka. Na huyu mtu ni kiwete kutoka tumboni mwa mama yake, hakupata ajali. Ni kiwete tangu tumboni mwa mama yake.
Yes.
Ina maana tangu anazaliwa siku ya kwanza hakuwa na miguu, ilikuwepo lakini haifanyi kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao mmezaliwa leo lakini mmezaliwa na mali na utajiri, lakini kumbe ni kiwete, zipo lakini hazijaota miguu. Sasa huyu mtu siku zote anawekwa kwenye mlango wa hekalu na watu wakamzoea, wanajua huwa tunamkuta mtu fulani pale, tumpe jina gani? Labda tumpe jina la John. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila siku unajua nitamkuta John anaomba nini? Sadaka. Manake akiwa kanisani mtu anaweza kutia huruma, na sehemu yoyote wanaoweza kukusaidia ni kanisani. Unaweza pita pale wakaingiwa na uchungu juu ya mateso unayopita nayo. Mwenye 100 anakuachia, mwenye 200 anakuachia. Sasa ikawa ni desturi yake kila siku.
Na ndugu zake waweza ikawa wakawa wanamtegemea Johni juu ya zile pesa anazoomba na kupewa na watu. Lakini wakati watumishi wa Mungu Petro na Yohana wanatoka wanaenda hekaluni kusali, wakati wanafika, yule kiwete aliwatazama. Biblia inasema akitaraji kupata kitu kwao. Hapa wakati naongelea kuhusu swala la kwamba Bwana ni mwenye huruma, ni wa upendo, manake watu walipenda yule mtu, walimsaidia, lakini walipofika watumishi wa Mungu na wao huruma ikaingia ndani mwao, wakasikia uchungu ya kwamba huyu mtu ataishia kuomba pesa mpaka lini? Petro na Yohana walitamani wamfanyie msaada wa kumpatia chochote, walitamani wampe nguvu ya kimwili, lakini haikuweza kufanyika. Ndipo huruma ya Mungu ilipowaingia wale watumishi wa Mungu, kuna jambo lilitendeka kwa yule kiwete.
Amen.
Manake kuna wakati unataabika, unateseka, ukiingia kwenye maombi yako, omba huruma ya Mungu ikutokee.
Oh yes.
Omba huruma ya Mungu ishuke kwako.
Kabisa.
Huruma ya Mungu ikishuka kwako, Bwana ataamurisha watu kutoka mahali popote waje wakusaidie.
Oh yes. Amen.
Mungu ni Mungu wa huruma. Aliona huyu mtu anateseka sana kwa muda mrefu, akaona kwa nini nisitumie Petro na Yohana? Ndipo unaona ya kwamba huruma ya Mungu wakati inakuja pale, watumishi wa Mungu wa Petro na Yohana wakaamua japo kusimama kwa dakika moja. Hali unaenda omba, unasimamisha watu hawasimami. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapiga kelele, jamani mnisaidie, nimebanwa na mlango. Lakini ndio unaona watu wanafanyaje? Wanapita, hawakuangalii. Ni kweli umejikwaa, umedondoka chini, lakini kila unayeomba msaada hakuangalii tena. Lakini kwa Petro na Yohana walipofika, ule huruma ya Mungu iliposimama, na wao wakasimama japo kwa dakika mbili, wakamtazama yule mtu. Wakati wanamtazama, ndipo huruma ya Mungu ikaanza kufanya kazi. Wakati unaendelea kusoma hiki kitabu, utagundua kwamba huyu kiwete hakuponywa kwa jina la Petro wala kuponywa kwa jina la Yohana. Wale walikuwa ni watumishi wa Mungu, lakini walipomhurumia wakamtazama kwa macho ya kimungu, ndipo ile neema ilipotembea, wale watumishi wa Mungu wakajua kuna jina lipitalo majina yote, acha tuliite, kuna kitu kitafanyika kwa huyu mwanadamu.
Amen.
Shida yako, ulitembea na majina ya watu au kutembea na jina la Yesu. Umetembea na jina la mganga wako mwenye nguvu sana. Majira mengine usitembee hata na jina la nabii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usitembee hata na jina la Pastor Peter, tembea na jina la Bwana wa majeshi.
Amen.
Sasa wakati unatembea na jina la Bwana wa majeshi, manake Mungu kuna mtu amempa password ili aweze kutumika. Ndio unaona mtu akishuhudia hapa hamshukuru Pastor Peter, bali yule Mungu ambaye alitenda ndiye tunamsifu wote na kurudisha sifa kwake.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa wakati jina la Yesu unalitumia kinyume na mapenzi ya Mungu, ndipo utaona kuna vitu vitapelea kwenye maisha yako. Ukitumia jina la Yesu tofauti, kuna vitu vinaweza pelea juu ya muda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukisoma ile Matendo ya Mitume 3 ile mstari wa kwanza, unaona Biblia inasema saidia yule pale. Basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea hekaluni saa 9. Wakati nakutana na muda, kumbe huwa kuna muda maalumu ambao Mungu amepanga kuondoa mateso yako. Pamoja na kwamba yule mtu alikuwa amekaa hekaluni mara nyingi, uwezekano alikaa miaka mingi sana kuliko kawaida, lakini kumbe kuna muda alikuwa amekusudia wale watumishi wakipita juu ya ule muda, kuna uponyaji utatokea.
Amen.
Uponyaji wako muda mwingine hauko juu ya kufunga sana, pia uko juu ya muda ambao Mungu anataka kukute nao.
Oh yes.
Kuna muujiza mwingine Mungu huruhusu kukute ndani ya muda hakika ama muda husika. Sasa ndipo unaona kama ni saa 9 tunaingia ibadani, Kuna mtu Mungu ameweka jina la Yesu limponye majira anapoingia ibadani saa 9, lakini ukiingia saa 11 ile neema unapishana nayo. Sasa wakati hawa Petro na Yohana wanaachilia uponyaji juu ya yule kijana, ilikuwa ni majira ya saa 9 wakienda hekaluni kwenda kusali.
Kabisa. Yes.
Kumbe muda ule Mungu alikuwa anaandaa muujiza.
Oh yes.
Kuna wakati Mungu anaandaa muujiza, lakini akimulika muda fulani anakuta unakoroma, hauombi tena. Kuna muda Mungu anaandaa majibu, lakini anakuta umechoka. Kuna muda Mungu anaandaa utisho kwenye maisha yako, anaona upo kilabuni kwenye pombe. Haleluya.
Amen.
Kuna muda Mungu anaachilia kibali kwako, lakini anakukosa kwenye muda husika. Kumbe kitu kingine, ili uweze muujiza wako kupatia, mwambie Mungu niweke kwenye muda wako uliokusudia. Maana ukiwekwa kwenye muda uliokusudia, hata kama walikucheka sana, wakaita majina tofauti, muda unatembea, majira inafika, zamu yako imetimia.
Amen.
Sasa ndio unaona wengine hata kwenye zamu zao zikifika haukutwi tena. Hatuna masaa maalum ya kuomba. Kila masaa ukiingia ukiomba, Mungu anajibu. Ndio maana tunasema kila saa, kila siku umwaminifu. Sasa wakati mwimbaji anaimba, alikuwa anajua ya kwamba manyakati yote na majira kuna muda. Mwambie mwenzako, mimi muda wangu umefika.
Mi muda wangu umefika.
Unajua kuna watu watakushuhudia baadaye tu ukianza kumiliki vya kwako, na watasema si alikuwa ni kiwete.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Hicho ni kitu cha ngapi? Cha tatu. Kitu cha nne, umoja. Ukisoma ule mstari wa 4, Biblia inasema na Petro akamkaza macho pamoja na Yohana, wakasema tutazame sisi. Ina maana pale kulikuwa kuna umoja katika Kristo baina ya Petro na Yohana.
Yes.
Wakati Petro anamkazia macho, anawaambia tutazame sisi. Sasa Petro na Yohana wako ni wamoja katika Kristo, na ukisoma Bible kwamba wakusanyikapo wamoja, wawili, watatu, mimi niko pamoja nao. Sasa ule umoja manake unamaanisha nini? Kuna ushindi mwingine unahitaji nguvu ya wapendwa fulani ambao wanasimama katika maombi ya kweli. Kuna kushinda kwingine kunahitaji pia familia yenu muungane kwa pamoja.
Amen. Yes.
Lakini kama mmoja anaomba, wengine wako njia tofauti, kuna muujiza unaweza ukachelewa.
Kabisa. Yes. Kabisa.
Umoja ama upendo ndio ikifika manyakati, sio kila mtu unaweza omba naye, sio kila mtu unaweza mpatia shida zako.
Kabisa.
Kuna wachache ambao Mungu aliwaweka na akakusudia ili uweze kukutana nao.
Oh yes.
Mutaingia, mtaomboleza kwa pamoja. Petro na Yohana kwa umoja wao, wao walikuwa wawili, lakini na Mungu watatu walifika pale, na jina la Yesu likawa pale. Ina maana ikatimilika ile namba 4. Kumbe kuna majira na manyakati ukikusanyika na wenzako, hata kama ni wawili tu, elewa Bwana yuko pamoja na nyie.
Amen. Preach.
Zile ibada za umoja zimeenda wapi? Mumbe jumuiya mbona siku hizi hufanyi tena? Haleluya. Sasa utajua ukizitafsiri vingine, mimi najua ibada zinaitwa za umoja.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kitu cha mwisho ni nini? Sifa. Sema sifa.
Sifa.
Nauliza yule kiwete, ukisoma ule mstari wa 8, akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka na kumsifu Mungu. Huyu mtu ni kiwete toka tumboni mwa mama yake. Nani aliyemfundisha sifa? Nani aliyemfundisha kumshukuru Mungu? Kuna watu wakitendewa jambo wanasahau kurudisha sifa kwa Mungu. Huyu mtu alijua leo vifundo vya miguu vimeondolewa, akaingia ndani ya hekalu akaanza kurukaruka na kumsifu Bwana. Kumbe alijua kwamba kuna nguvu ya kusifu. Kusifu kunaweza sababisha Majibu yako yaje kwa haraka sana. Wamekuta wamezaliwa katika hiyo hali, hawakupendwa kuzaliwa familia za masikini. Wakati jina la Yesu unalitumia kinyume na mapenzi ya Mungu, ndipo utaona kuna vitu vitapelea kwenye maisha.